And gentlemen, na wasalimu nyote popote ambapo mlipo kwamba njooni nyote kwa channel ambayo inajiita kwamba 254 Omo TV na muone vitu ambavyo vinaendelea barani Afrika na hata nchini kwetu Kenya. Ukiangalia kwamba Kindiki alienda Mount Kenya ambayo ni naweza sema ni nyumbani kwake pia, na kwa eneo la aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua. Na cha kushangaza ni kwamba walimkataa. Mayowe yalikuwa kwamba one term, kila mmoja alikuwa anasema kwamba one term. Kindiki anapojaribu kuzungumza nao walikuwa wanang'ang'ana tu kusema kwamba one term. So inamaanisha kwamba ninapoangalia, inamaanisha kwamba Kenya saizi si Kenya pale enzi za mababu zetu. Kenya ya saizi ni Kenya tofauti. Watu kila saa wamesha, the way kuna kucha na the more wanafungua macho zao, wanawaza vitu ambavyo watavifanya na wanafanya kulingana na wanavyotaka wao. Na kwa saizi kwa hakika kuambia mtu kwamba convince hasa Mount Kenya ama Mlima Kenya kwamba William Samoei Ruto ni mzuri, itakuwa ni sawa na kuitisha embe chini ya mnazi. Kwa hakika italeta shida kidogo, kwa maana kila mmoja ameshajua ya kwamba hapa ni sawa na kusema kwamba tunaenda kujaza maji kutumia gunia, haitawezekana. So ningependa uone hii video, uone jinsi Kindiki alikataliwa Mount Kenya. Na si Mount Kenya tu peke yake, tunaona hata wanapoenda mahali fulani kuna kukataliwa mahali pale. So tuangalie video tuone kwamba walikataliwa kwa njia gani. Hope umewatch na umeangalia jinsi Mount Kenya walireact to Honorable Kindiki. Sasa kama wanaweza react hivyo, eh? Na ni mtu wao, ni mtu wa nyumbani, ni sawa na kukataa mtoto wenu. So inamaanisha ya kwamba Mount Kenya wameshaamua jinsi kulivyo na wataenda na msimamo wao. So kama Mount Kenya wameamua hivyo, Unajua kwamba ninapoangalia naona kwamba Brother Kindiki ama Honorable Kindiki ako forced, anasukumwa na kitengo fulani ama kikundi fulani ambacho kinamwambia kwamba jinsi Mount Kenya imegawanywa, hakikisha kwamba Mount Kenya imekuja pamoja na kura zao ziingie kwa kikapu kimoja ambacho ni cha UDA. Na kwa hakika, kwa macho tu ya haraka haraka ama kwa mtazamo wa haraka haraka, je, do you think that that can happen? Me, I don't think so, because hao watu ndio waliodanganywa miaka za nyuma kwamba William Samoei Ruto alipokuwa anaomba kura zake aliwaambia kwamba ninapoingia pale wale wafanyabiashara tax nitapunguza, na kwa saizi tax yao iko juu. So itakuwa vipi utume mtu pale kwamba naenda kalete amani na we mwenyewe ulifuruga? Juzi tumeona mbunge Mbaire akiwa kwamba anajaribu kukatana na matukio ya Kindiki, na hadi Kindiki mwenyewe anajifanya kwamba ana defense upande wake. So mi naona kwamba mahali ambapo imefika Ni Wakenya wameamua. Na hata kama Kindiki unajua Waswahili wanasema kwamba usipoziba ufa utajenga ukuta. So ni ile our President William Samoei Ruto ameona kwamba ufa ambazo ziko nyufa ambazo zimebomoka Mount Kenya ni mingi sana. So anatuma Kindiki kwenda kuziba hizo nyufa. Je, ataziziba kweli ama atajenga ukuta? Ha? I want to tell you this, and this one I want to tell you for free. Hata William Samoei Ruto, our president, mahali ambapo hapo na anapoona kwamba jinsi Kenya ina shake, ina shake kivipi, kura zake zinazidi kupungua day in day out. So kitu ambacho kinamuumiza ni sure kweli nitapenya, ha? Ama sitopenya? Na kama sitapenya itakuwa aibu iliyoje, the first president kukalia hicho kiti na kuwa president wa one term. Ndiposa wanasukuma Kindiki kwamba nenda katuletee kura. Lakini mimi nataka niwaambie hivi, before tuendelee na video ama before uone jinsi matukio yanafanyika kule, nataka nikwambie hivi kwamba Wakenya wa 2025 si Wakenya wa 205. Wale Wakenya wa zamani saizi wameinua aerial yao, na ukitaka kuamini kwamba wameinua aerial yao, tazama hii video.
My brother was talking about DG Mugo, Kinyua Mugo. They are neither here nor there. Because I don't think there's anybody who knows me or who knows the friendships and the ties between me and the people and the leaders of Embu who could imagine there could be the slightest issue between us and any leader from Embu or any person from Embu. Because this is home, so there is no cause of alarm. I saw there were some politicians trying to create problems, and there are no problems. And to demonstrate there are no problems, apart from the what DG has said, I bring you greetings from my sister Cecily Mbarire, the governor of Embu County. She could not be with us because the president has called another meeting at 2 o'clock in State House on livestock vaccination with all governors. That's where she is. She could not be here and be back before 2. And that's why the minister also for agriculture is not here, because he is supposed to be in that meeting. Other than that, we are doing very well. And she will come and say that herself from here, so there's no problem. Usiwe na wasiwasi.
So brother and sisters, hope mmeona what is Kenya and ni Kenya ipi ambayo tunaishi sasa ndani. Na kinachonifurahisha ni kwamba wajua kwamba jungu kuu halikosi ukoko. So kinachonifurahisha nchini kwetu ni kwamba kila mtu ni msomi, na hicho ndicho Honorable Kindiki anakosa kuelewa kwamba kila mtu ni msomi, na hicho ndicho wale ambao wanasukuma Honorable Kindiki pia wanakosa kuelewa kwamba kila mtu ni msomi Kenya. Na ndiposa unapoangalia video nitakuja kuwachezea kwamba kuna mchungaji fulani nchini Tanzania alisema kwamba yani mtoto kuzaliwa tu Kenya, akienda Tanzania kamaliza yani darasa la 6. So inamaanisha kwamba Kenya sisi ni wasomi. Na ndiposa unaona kwamba yani hata ujaribu kufunikwa, unajaribu kuchambua ili ujue ukweli. Na saizi unajua kuna watu wamejitokeza kwamba hao ndio naweza sema kwamba marafiki wakuu wa our president, ambao naweza sema kwamba wanampotesha wenyewe. Think twice. So hapa ndipo Kindiki anakosa kuelewa kwamba this deal is too good. So yeye inafaa think twice.
Ajue ni kwa nini hao watu wananisukumia kwenda kuleta usalama pale Mount Kenya. Na pale Mount Kenya ndipo unajua kwamba yani hata hao wanajua kwamba kule ndipo kura nyingi zipo. Na ndipo unaona kwamba wanang'ang'ana ili zirudi kwenye kikapu cha UDA. Si rahisi kama moja jumulisha moja. It's not easy, my friend. Kitu ambacho mimi naweza advice ni kwamba wazungu wanasema scratch my back, I scratch yours. So hapa ni Kindiki, licha ya kutumiwa jinsi anavyotumiwa hivyo, ajue ni nini atakifanya, ajue ni nini atafanya ili avute ile memory ya watu ambayo iko akilini mwao kwamba one term. Kwa maana watu washaona, si kwamba wameambiwa wafanye hivyo, hapana, ni kitu ambacho wamekiona kipo na ni kitu ambacho wamekiona kinaumiza raia. Hakuna haja uje unifull na shilingi 10 ama shilingi 20 na nikirudi vitu kwa ground. By the way, life is too hard. Saizi jinsi tunaishi hivi, mtu kukwambia kwamba amelala njaa is not a big issue. Usione kwamba ule kalala njaa ameanza vipi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yani ile hali ya kitambo kwa hakika imetoweka. Kitambo ungelikuwa na shilingi 50 utaweza kula, lakini kwa saizi hata 200. Wajua kwamba unaweza kuwa na shilingi 1000 na utoke na shopping ambao umeibeba kwa karatasi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu maisha yamepanda juu hadi yule mtu wa chini zaidi anakosa kujimudu kimaisha. Thanks so much kwa wale ambao watawatch. Mzidi kunifuatilia na ukisearch search 254 Omo TV utapata mengi mahali pale. Don't forget to subscribe, share and like. Then comment hapo chini video ambayo unataka nifanye ama nikuonyeshe yaliyomo. Be blessed.